Mahakama Kuu nchini imemhukumu kifo aliyekuwa mshindi wa tuzo la urembo katika gereza la Lang'ata Ruth Kamande baada ya kumpata na hatia ya kumuua mpenzi wake miaka 3 iliyopita. Kamande alipatikana na hatia ya kumuua Farid Mohamed baada ya kumdunga kisu mara 22 hapa jijini Nairobi. Akitoa uamuzi wake, Jaji Jessie Lesiit alisema kwamba Kamande alimuua Farid kwa kukusudia. Kwenye utetezi wake, wakili wa Kamande alisema kwamba mteja wake alikuwa mcha Mungu ambaye alikuwa tayari kubadilika kwa kuwa alijutia makosa yake. Na kwenye utetezi wake mahakamani, Kamande alisema ugomvi ulizuka kati yake na marehemu, lakini hakuwa na nia ya kumuua licha ya uchunguzi wa polisi kuthibitisha kwamba marehemu alidungwa kisu zaidi ya mara 20.
I find that the accused person deliberately stabbed the deceased with the clear intention to cause him pain, suffering and death, and I've taken into account. I want young people to know that it is not cool to kill your boyfriend or girlfriend, even where you feel disappointed or frustrated. Don't do it. Instead, it is cool to walk away and thereafter to forgive. Now, after considering all these factors, I find that the only sentence to pass in this case is death. I'm therefore sentenced the accused person to death as prescribed by the law.
But I was hoping for life sentence. We are Christians, but we just wanted to thank the court and the justice in Kenya. Now we believe that there's justice in Kenya. That's the most important thing, that people cannot go taking other people's lives just because one is frustrated.